Huku Aiki anamwambia rafiki yake, natamani ungemuona mtoto mzuri kajazia, ndio vitu vyangu kabisa, lakini baba ndo kaniletea nilinde, sijui kama nitaweza kutoboa. Ila rafiki yake anamtia moyo asijali, hamna kinachoshindikana. Lakini Aiki anaona njia bora ni bora apite na bodyguard tu ili mambo yawe rahisi. Leo kazi imeanza, Kiki yuko mzigoni kumlinda mchizi, ila kama kawaida mchizi akaanza mambo yake. Kiki, unajua wewe ni mrembo? Lakini Kiki anamjibu, ndio kwamba Mr. Ike ameanza kumtaka mfanyakazi wake? Hapana, anajaribu kukupa tu sifa zako. By the way, unafanya kazi ya baba, mimi sio bosi wako. Basi Aiki anajaribu kumchimba Kiki lakini ni mgumu. Huku amefika ofisini, Aiki moja haikai, mbili haikai. Mchizi ana rosto kinoma, ikabidi ampigie Sonia atokee. Kisha mchizi akamuita Kiki anamwambia, Kiki, nina mteja wa kike na nitakuwa nakaa naye kwa muda mrefu, hivyo unaweza kwenda kupumzika au uende lunch. Lakini Kiki anagoma, usijali, kwani kazi yangu ni kukulinda kila dakika, isipokuwa tu muda wa kulala. Hata hivyo nimekatazwa kukuacha na mwanamke. Mchizi ni anawaka tu, lakini Kiki amegoma, anamwambia anaweza kufanya kikao mlango ukiwa wazi kwa usalama zaidi. Aiki ni anadata tu. Hapa Sonia amekuja full mahagi makisi, mara Kiki huyu hapa, mchizi steam zimekata. Sonia anautaka, Aiki anamzuia. Sonia anamwakia Kiki, hajui kama ni bodyguard. Mwisho Aiki akamwambia aende tu atampigia. Sonia na mind anasepa. Aiki akamind kinoma, Kiki akamfukuza ofisini. Sasa hapa mchizi gari limewaka, uzito umemzidia kinoma, hajui afanye nini, ikabidi ampigie rafiki yake simu ape msaada. Ila jamaa yake akamwambia hapo hamna namna, njiani akanyonge ndumu tu, lakini Aiki anagoma, hawezi kufanya hivyo. Mwisho akamwambia ni bora akajaribu kuoga maji ya baridi, inaweza kumsaidia. Basi mchizi akaona njia ya kuoga ina afadhali. Hapa ni dakika 30 yuko bafuni bado hajatoka, lakini Kiki huko nje hampi nafasi hata kidogo, maana ashaambiwa jamaa ukimwacha hata dakika moja tu mpira ushawekwa nyavuni kuita wachezaji kati. Hapa mchizi amemaliza kuoga anatoka bafuni, ila amejaa hasira kinoma, hataki mazoea. Huku Aiki anatoka shopping na Kiki kama kawaida, kufika kwenye gari anampa zawadi, lakini Kiki anagoma. Jamaa anamwambia anampenda ndio maana anampa zawadi, lakini Kiki haelewi, anamwambia utanipendaje na ndo kwanza tuna muda mfupi tumeonana. Kiki anamtolea nje mchizi. Mchizi anamwambia najua ni kazi yako, lakini si mbaya mara moja moja kuvunja sheria. Nilivunja sheria mara ya mwisho nikiwa na miaka 18 jeshini. Hapo mchizi anazidi kuchoka baada ya kujua Kiki ni mjeda, mtego umegoma. Isiku Aiki anatoka mizunguko anakutana na mzigo kwenye rodi, anatamani kushuka lakini anakumbuka ana ulinzi, basi ni anakosa tu namna anasepa. Huku Aiki amekuja kwa mchizi wake kumtembelea. Temu anatoka mchizi kamuona Kiki, hata mwenyewe akasita akamwambia hapa kweli mzee umepewa kisanga. Ila Aiki ni analalamika tu kwa mchizi wake kuwa sasa hivi maisha ni magumu bila kukamua, kwani ili alale inabidi aoge maji ya baridi na wakati mwingine anatumia dawa za usingizi. Bila kufanya hivyo ni sexy sexy tu atawaza na ajui afanye nini. Ila mchizi wake na anamshauri tu ajaribu kujizuia kuwaza hayo mambo. Pia anamwambia utumiaji wa maji ya baridi mara kwa mara kunaharibu mapafu, pia matumizi ya dawa za usingizi mbeleni zitamletea matatizo. Ila mchizi achi kulalamika tu, kwani ana siku ya tatu sasa bila kupata show, kitu ambacho hakijawahi kufanyika kabisa. Yaani hapo anajiona hayupo sawa. Ila jamaa yake anamtia moyo asikate tamaa, pia afanye mazoezi itamsaidia. Basi Aiki akaanza kufanya mazoezi ili kuchosha mwili asiwaze ngono. Muda wote huo Kiki yuko pembeni kumlinda. Hapa Aiki amepoa anapata kinywaji, Kiki yupo kando. Mchizi kabidi amwambie endelee na kazi yake kwani sasa hivi hafanyi kitu. Basi Kiki kabidi ajichenge. Sasa mchizi anaendelea na kinywaji, mara oh, Kiki huyu hapa kala mkate wa swimming pool. Mdada anadai kwamba anahisi joto. Ile kuvua anazama kwa pool, mchizi anabaki tu. Jesus Christ. Inawezekanaje mtu na mzigo kama huo? Kwani umeutolea wapi? Mchizi haoni kama atatoboa hapa. Huko ofisini hali bado ni tete, mchizi kashazoea seksi. Huku kazi haziendi kabisa, anajaribu kuvuta pumzi lakini wapi? Akili haisomi, anapagawa tu. Basi anamvutia simu mshikaji wake. Anamwambia kwamba hali ni tete, anashindwa kuzingatia kazi. Lakini mchizi wake anamwambia jaribu kutoa hayo mawazo. Basi mchizi anahangaika, mara squat, mara push up. Kiki anamkuta anamuuliza kwani shida ni nini? Lakini mchizi hataki mazoea, kamaindi kinoma. Ila Kiki anamwambia ni vyema ukasema unasumbuliwa na nini ili upate msaada. Lakini Aiki anamjibu acha kujikuta kama hujui kitu. Mimi nachojua baba yako kaniajiri kuwa bodyguard wako kwa miezi 3 na sitakiwi kukuacha peke yako na mwanamke, ila sijui nini kinakutesa. Lakini mchizi bado anakaza, asemi shida ni nini. Hapa hapo njiani, lakini Aiki anamuuliza kwa nini muda wote anatumia kusoma. Hapana, niko nasoma kuhusu mbinu za kivita. Lakini nilidhani haupo tena jeshini. Ni vile sometimes na misi. Una misi? Inawezekanaje mtu akamisi jeshi? Basi ni wakajikuta wanacheka tu, mixa utani, ni kama vile wanaanza kuzoeana. Isiku mzee yupo sebreni, mlango unagongwa, ausigari kwenda kufungua, kumbe ni Rose.
Anamsalimia mzee, lakini mzee anamuita Rita, anamwambia mwambie Aiki moja wanawake zake kaja. Rosen anamsalimia mzee tu, lakini mzee hataki mazoea. Mzee anajua hao ndio wanaokula hela za kijana wake. Hapa Aiki kaja, Rose maagi mengi, malalamiko kuwa kamisi, lakini mchizi anakausha, mbona hujanipigia unakuja? Rose anafosi, lakini mchizi haelewi, anamwambia asepe tu atamtafuta. Muda wote huo mzee anavunga tu kama haoni kinachoendelea. Hapa Aiki kabidi asepe ndani. Hapa mzee kaja chumbani kwa Aiki, kamkuta kijana amelala, mawazo mengi, anatamani hadi kulia. Mzee anamuuliza, vipi uko sawa? Baba, nimejaribu na ninajaribu lakini siwezi. Sio rahisi kiasi hicho. Najitahidi kusahau lakini siwezi kabisa. Nifanye nini? Kama haitoshi umeniletea yule mtoto wa Eva mwenye shepu awe bodyguard wangu, ndio kabisa unanimaliza. Kama vipi mpe tu ndio CEO, mi siwezi. Unahisi ni tatizo? Lakini Aiki anamwambia ajui. Basi mzee ikabidi amwambie asijali, atamsaidia kupata njia. Kisha mzee akasepa. Siku mzee kaja na mgeni hapa, anamuita Aiki. Huyu ni Mr. Philip, ni mtaalamu wa mambo ya seksi. Unasema huyu ni sexy therapist. Akamwambia kuwa na mazungumzo na yeye. Basi mzee ikabidi asepe awaache wawili. Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali. Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake. Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake. Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Naiwaza 24/7. Vipi inakuathiri vipi? Kwa kweli imeniharibia sana, sina girlfriend, zaidi natumia wanawake na walipa afu nawaacha.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake. Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Basi mtaalamu akamshukuru na kumtia moyo asijali, kwa kuwa ameanza matibabu kila kitu kitakuwa sawa.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Pia akampa ratiba, watakuwa wanaonana mara mbili kwa wiki.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Jamaa akasepa. Ninapenda sana wanawake.
Huku Aiki ukaribu na Kiki unazidi kukua kila siku, wanacheka, anampa kampani akiwa Pia Aiki akaendelea na matibabu ya kumweka sawa kiakili kule kwa therapist.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake. Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Hapa anatoka nje, Kiki anamuuliza vipi matibabu?
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Lakini Aiki anamwambia sijui itakuwaje, itasaidia au haitasaidia.
Ninapenda sana wanawake. Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Lakini Kiki anamtia tu moyo ataweza. Basi wanasepa.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Mchizi anatoka kwenda jobu, kama kawaida anamuona Kiki anastaki.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Kaugonjwa bado kapo, ila jamaa anajikaza tu anaondoka.
Ninapenda sana wanawake.
Hapa wapo nyumbani, Aiki kamletea Kiki kinywaji, wanapiga stori.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Unajua una smile nzuri.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Kiki anaona aibu tu, leo hajakaza, sijui nikaanza kumuelewa mchizi.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Asante. Kwani vipi?
Ninapenda sana wanawake.
Unajua wewe ni mwanamke wa kwanza kuwa na mahusiano naye yasiyohusu seksi.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Uko serious? Yes.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Nimefurahi kuwa wa kwanza. Basi wakapiga tu cheers, full furaha.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Unaniachaje mwenyewe? Ni sababu nakuamini.
Ninapenda sana wanawake.
Basi mchizi nikaanza kumiss Kiki.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Hadi yeye mwenyewe anajishangaa. Isiku Aiki anaingia ofisini anamkuta mzee wake, anamuuliza anafanya nini.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Ni miezi minne sasa.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
What? Aiki anacheka tu.
Ninapenda sana wanawake.
Nilisubiri urudishe faili langu.
Okay, Kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Unajua nilivyoanza matibabu niliacha kuhesabu.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Aiki anamwambia mzee wake tangu alivyoanza matibabu aliacha kuhesabu kabisa.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Basi mzee wake anampongeza tu. Pia anamwambia atamwachia madaraka.
Ninapenda sana wanawake.
Basi ni wanafurahi kwa mabadiliko ya Aiki.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Huku mzee kaita wafanyakazi wote anasema kama mnavyojua nitastaafu na nafasi ya mwenyekiti wa bodi na pia usio wa kampuni anatakiwa awepo mrithi na mwanangu atachukua nafasi hiyo.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali. Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake.
Basi wote wanapiga makofi.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Alitegemea Aiki atafeli ili nafasi aichukue yeye, kwa sababu alijua Aiki hawezi kutoboa kwenye masuala ya wanawake.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Mzee anamgeukia Leo anamwambia kwenye kampuni unayoisimamia ukiweza kupata faida 20% kwa mwaka basi nitakuachia itakuwa yako.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake. Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Watu wote wanafurahi wanampigia makofi.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Mwisho mzee anawaaga anawaambia kwenye kikao kijacho nafasi yake atakuwa ameikalia Aiki.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Basi akawaaga.
Ninapenda sana wanawake.
Aiki karudi ofisini anamkuta Kiki anamuuliza imekuwaje.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
By the way, unayemuona hapa ni CEO wa Izubiki Group of Companies.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Hapo ni walifurahi kinoma, full mahagi.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Lakini Aiki anamshukuru Kiki anamwambia kwani yeye ndo kamsaidia kufanikisha hilo.
Ninapenda sana wanawake. Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Basi ni mahagi full makisi. Kiki akasepa. Ila ghafla mara oh, Kiki kageuka kaushtua umeme, mtoto kautaa, akashtuka.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali. Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi?
Una uhakika unataka?
Ninapenda sana wanawake.
Nilitaka kufanya hivi muda wote.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Nikapigwa busu la kuleta karibu mbingu na ardhi, hasi na chanya.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Miezi 6 baadaye Aiki anaendelea vizuri na tiba na dokta anampongeza kwa maendeleo mazuri, ila anamwambia asiache matibabu, ingawa Aiki alimwambia anafikiria kuacha.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake. Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Dokta ni anampongeza tu kwa kushinda. Basi Aiki akajichenga.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Hapa anatoka nje anamkuta Kiki anamsubiri na leo sio kama bodyguard, basi full maupendo.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake.
Mara huu likapigwa kisi la kuwaita mashabiki na huo ndo unakuwa mwisho wa picha letu Billionaire Bodyguard.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake. Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Ukitaka full movie linki nimekuwekea hapo chini. Movie hii imenifunza kila kitu kinawezekana tukikubali kujiwekea sheria.
Ukiulizwa tatizo lako utasema ni lipi? Ninapenda sana wanawake.
Sijui upande wako umejifunza nini? Basi niandikie kwenye comment.
Okay, kwamba unapenda tu wanawake, maana hata mimi napenda pia wanawake.
Pia usisahau kulike na kusubscribe. Mimi ni G5 Beats.
Basi dokta baada ya kujitambulisha ikabidi aanze maswali.
Till next time. Bye bye.